Hamjambo.
Hatujambo.
Your Excellency, ningeongea lugha ya hapa Kigiriama, lakini watu wataona pengine twasengenyana. Kwa hivyo nipe nafasi niongee Kiswahili, na kabla sijaongea Kiswahili, kwa sababu tuko na wageni. One, I take the opportunity to congratulate my brother. We have come a very, very long way together from the times when we served our people as members of parliament and now as respective governors. The cooperation between myself and Governor Mung'aro supersedes just a brotherhood. The fact that we have counties that are economically interdependent, counties that our boundaries are nothing else but seamless. And this is an amazing, the growth of Kilifi is the growth of Mombasa, the growth of Kilifi is the growth of Kwale, the growth of Kilifi is the growth of Taita, the growth of Kilifi is the growth of Tana River and Lamu likewise. So mine is just to say a big congratulations, a lot that has been done, a lot that has been seen. Na pengine niongee kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hii mpangilio ulioweza kufanywa leo haukuchukua wiki moja, haukuchukua wiki mbili, haukuchukua mwezi mmoja, haukuchukua miezi miwili. Na ningeomba watu waweze kuelewa ya kwa ukiona chaolea ujue kimeundwa. Mazungumzo ya conference hii Gavana Mung'aro amekuwa nayo kwa muda takriban mwaka mzima. Na mimi namshukuru Gavana na kuwaomba na kuwasihi kila mmoja aliyoko hapo nje. Roma haikujengwa kwa siku moja, lakini ilijengwa. Mambo yakifanyika hayafanyiki kwa funga macho na kufungua, lakini mwisho yafanyika. Na nchi haijengwi kwa kila mmoja kuweza kutusiana. Nchi hujengwa sio kwa sisi kwa sisi kuzungumza ikawa hatuelewani, lakini sisi kwa sisi kuzungumza katika hali ambayo kwamba tutaweza kuelewana. Na nikuchukue tena fursa kuweza kukaribisha, najua baada ya siku mbili Rais tutakuwa na wewe Mombasa kwa shughuli za EALA pamoja na wageni wako wengine, na kuchukua fursa kumwambia ndugu Governor Mung'aro, congratulations once again. Kongole, asanteni sana.